Nafikiri tuanze kuwaweka mezani wa ukamikate wa jiji la Dar es Salaam, matajiri wa jiji, wazee wa lambalamba, Azam FC.
Ndio.
Ni kwamba maji yalizidi unga ama walichukulia poa game dhidi ya wananchi?
Hapana. Hawakuichukulia poa. Unajua Azam FC ni timu ambayo dhidi ya Yanga walionjeshwa kidonge ambacho wao wenyewe wamekitengeneza. Ukizungumzia timu ambazo zinafunga mabao sana kupitia pressing au kunufaika na blunder ambazo zinafanywa kwenye build up, Azam FC ni ya pili kwenye ligi. Unajua Young Africans amefunga mabao 8 kwenye ligi kwa kutumia blunder hizo ambazo zinafanywa na timu pinzani kwenye build up, alafu inafuatiwa na Azam FC ambayo imenufaika pia ikifungwa mabao 6. Kuna somo fulani ambalo nimelipata au Yanga wamelitoa kupitia jinsi ambavyo wameiendea mechi. Unajua Azam FC imeshawahi kuonyesha sehemu ya mbinu zake katika mchezo mkubwa wa kati ya Azam na Simba. Kuna yule wa kwanza ambao Azam walishinda kwa mabao 2-0. Azam kuna kitu walikifanya ambacho kilikuwa kinahusiana na jinsi ambavyo wanaweza kuinvite pressure, yani kwamba kuwashawishi Simba waje wa press. Then Simba wakishakuja kupress wao watajitahidi kunufaika na eneo linalopatikana nyuma ya safu ya kiungo, kama na wale viungo watasogea juu. Faisal Salum ni mchezaji mzuri sana kupokea baina ya mistari na kuweza kuprogress shambulizi, na walifungwa mabao 2 kama mnakumbuka vizuri. Sasa Young Africans walitoa somo kivipi? Waliamini kwamba au waliweza kutoa ile elimu kwamba pressing au kwenda kutoa shinikizo pale ambapo mpinzani anafanya pressing haihusiani na kwenda kupress kila sehemu ambako kuna mpira. Ila walichokifanya ni kutumia midfield compactness, kwamba sisi tutajaa zaidi eneo la katikati, tutazuia mipira isiweze kufika kwenye pivot ya Azam FC au eneo la katikati, yani kuhakikisha kwamba timu haipitishi mpira kupitia eneo la katikati, na kama itatokea imeenda pembeni basi tutakuwa ni mtego wetu wa kuweza kuwaadhibu. Kwa hiyo baada ya kufanya makosa yale, Young Africans wakawa reactive na kuweza kupata mabao. Lakini ukiachana na hivyo, kuna somo jingine ambalo Young Africans wamelitoa. Kwenye mpira kuna kitu kinaitwa rest defense, yani manake ile safu ya ulinzi ambayo huwa inabaki kama timu inaenda kushambulia au inaunda mashambulizi, ndio inaitwa rest defense. Wachezaji wanaobaki kwa ajili ya ku react pale ambapo watapoteza mpira kwenye kujaribu kutengeneza shambulizi. Sasa kushambulia rest defense kuna principles zake. Sio, unanielewa vizuri? Lakini principles zake ya kwanza kabisa ni